Ya, mara nyingi huwa wanasema kuwa siku ya nyani kufa hata kinyozi ukosa wembe. Inaonekana kuwa Watanzania wameshaanza kutekeleza azimio la kususia shughuli za wasanii kutoka nchini humo, kwa maana hawa ni wasanii ambao walikuwa wanatarajiwa kuwatetea wananchi ambao walishua vipigo na maafisa wa jeshi la polisi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2023 pale mavijana wa majenzis waliamua kujimwayamwaya barabarani kuhakikisha kuwa wameshiriki kwenye maandamano tarehe ya uchaguzi. Sasa hawa ni vijana ambao walishua vipigo, ndio wengine waliuawa, wengine wakatekwa, wengine pia wakapotezwa na maafisa wa jeshi la polisi, na hadi wa leo bado ndugu jamaa na marafiki wanajaribu kuwatafuta angalau wapate kile ambacho tunachokita ufunguzi. Sasa ni ishu ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi, na ile hali ya kampeni ambayo inaendeshwa kwenye mtandao wa kijamii ya kususia shughuli tofauti tofauti za wasanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya wasanii ambao walisapoti chama tawala cha CCM na vilevile serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujumla. Sasa hawa ni wasanii ambao wanaonekana mbele ya umma kama wasaliti, kwa maana ilifaa waongee kuhusu vitu ambavyo vinawakumba wananchi kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni mashabiki wao, lakini waliamua kujitia hamnazo. Sasa kuna kampeni ambayo pia ilikuwa imetolewa hivi majuzi na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Majizo, ambapo alikuwa anasema kuwa wasanii kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Diamond Platnumz, Shilole na wasanii wengine ni watu ambao haifai wapuuziliwe, kwa maana wametengeza ajira kwa maana ya Watanzania. Sasa Majizo alikuwa anarejelea ishu ya watu kuwanyima usikivu wasanii hawa ambao wakati huu inaonekana wako katika njia panda. Sasa kuna huyu msanii ambaye anajulikana kama Nandy, yes, the African Princess, ambaye ameweka bango moja kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na anasema kuwa tarehe 31 Disemba wako katika maeneo ya Tiki Beach. Sasa hapa ni Zanzibari, na akaweka hii caption akaandika, hello Zanzibari, tunakaribisha mwaka like that. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amevaa ile kofia ya King, alafu akaandika hivi tena, it's going to be down. Alafu akatag Tiki Beach Hotel Zanzibar. Sasa baada ya mwanadada ambaye anajulikana kama Nandy kuweka posti hii kwenye mtandao wa kijamii akijaribu kutangaza show yake, ambapo anasema kuwa ni Nandy featuring Jinako, Shen, Bonge la Dada, DJ Baby Drama, DJ Doctor. Ameamua kumshushia kipigo mwanadada ambaye anajulikana kama Nandy, lakini pia kuna wale ambao wana support kazi yake Nandy. Kwa mfano kuna huyu ambaye anajulikana kama Juma Lokole _02 anasema nipo hapo mapema. Alafu Nandy akamjibu akamwambia kama upepo. Alafu I am Gamond ameweka emoji ya makopa. Alafu Queen Merina _tizi anasema mtashuhudia viti vikiwaita tu. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Akaendelea kuandika hivi, sisi tuko bize na kazi, pia hela za kuwapa ili muendelee kutusimanga, hatuna hela zetu zina kazi. Alafu mwingine anajulikana kama Masha Love Tizi anasema ndio ndio niko hapo. Nandy akamjibu akamwambia au tuanze na kibao kata. Alafu Suma na Zeleti anasema hivyo ndivyo. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Michael Mgala Tizi anasema wazenji jiongezeni hapo matako yako Nandy. Alafu Ian Ami anasema queen wa taifa. Mwingine anajulikana kama Nenga _lab anasema mapema sana, akatag Tiki Beach Hotel Zanzibari. Huyu anajulikana kama Kenny Sports _Tizi anasema Rahma, kuna mtu wako mwingine huko. Alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu anajulikana kama Vido Wana anasema welcome dear, we wait for you. Alafu Miriam anasema kazi zifanyike bila shaka, sapoti ni kawaida kwa wale wanaowakubali, wasiokubali watajijua uko. Official Grace anasema nenda huko huko kwa mafala wenzio na wasenge wenzio, huku Tanganyika tutakufanyia maandamano upigwe mawe. Alafu Special 06 anasema usamaki uko fresh kabisa. Alafu Official Shiraz anasema nilikuwa shabiki yako ila kwa yaliyotokea Mo 29 na Hamkusimama kutetea, nimeacha kukufuatilia, kwa heri kwa kweli. Alafu official cool wapita nasema nakuja da. Alafu Easy Dax akaeka alama ya kupiga XXX, alafu akaeka mtu ambaye anatupa taka kwenye pipa. Alafu huyu anajulikana kama Doki Timo 01 anasema bonge la dada mmempodoa sana. Leshi underscore Kalusha anasema oya wanangu, nitakuwa naokota makopo empty. Alafu Flori Skri anasema jiandae kurushiwa sindiria stejini, ikunyonge ufe. Mwingine anajulikana kama Daddy Killer underscore TZ anasema mbona mnapiga show Zanzibar tu jamani. Mwingine anajulikana kama Domi Murik TZ anasema naongeza followers na likes. Ehe, alafu Fatma underscore Hami anasema hatutaki Zanzibar, Faustin Machupi usije. Ram X29 anasema fala wenzio na wasenge wenzio uko huko. Alafu Tanzania 25566 anasema we lazima tutadili na wewe. Alafu Chris D Platinum anasema msituzuie kuingia na mabango. Alafu Mr Testimony anasema yani kila comment hapa Instagram wanaondoa unumbo yangu wa Alafu Mwamba Jabazu anasema za mkoani umearisha, nilikuwa nimenoa panga vizuri. Hamudu Hamud anasema mtapati na Billnass pekee enu kuma, nyie njoo na wewe tukatai. Alafu Tita Lax anasema usije huku bara utaacha chupi. Doc 6 anasema tunakuja kukuwashia moto wewe dada. Alafu huyu mwingine anajulikana kama Jeyom TL anasema tupo tunafanya kazi kama mlivyotuambia. Alafu Lufunga anasema nenda na ile chupi lako la pinki watu walione ili wajae. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Nandy, Official Nandy. Huyu ni mwanamuziki kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaonekana watu wanajaribu kumpasha hapa kuhusu ile bonge la show ambalo anafaa kuandaa katika maeneo ya Zanzibari. Sasa ameweka kile ambacho tunachokiita bango hapa, akaandika hello Zanzibar, tunakaribisha mwaka like that, it's going to be down. Alafu akatag Tiki Beach Hotel Zanzibar. Sasa hii ni show ya Nandy ambapo anasema kuwa featuring Jinako Shen, bonge la dada, DJ Baby Drama, DJ Doctor. Sasa kuna wengi ambao hawakubaliani na Nandy na wanamwambia bana, hii show yako sisi hautatuona na ungefaa ufanye show Tanzania bara, si kule maeneo ya Zanzibari. Kwa hiyo nimejaribu kusample kidogo ndio angalau nipate kujua hali halisi kile ambacho mashabiki wa Nandy wanasema katika hii post ambayo ameweka, kwa maana ukiangalia saa hii wasanii kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako na uoga wa kupitiliza kufanya show katika maeneo tofauti tofauti, ikikumbukwa kuna vijana ama mashabiki wao ambao wameamua kususia shughuli zao. Unapata kama ni show mashabiki hawaendi, kama ni mziki wa wasanii hawa hawasikilizi. Pale YouTube unapata kama wasanii wakiweka nyimbo zao haziendi, kwa maana wananchi wameamua kutekeleza azimio la kususia shughuli za wasanii ama baadhi ya wasanii kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ni wasanii ambao walishindwa kuwatetea wananchi pale ambapo vijana walikuwa wanafanyiwa ukatili na maafisa wa jeshi la polisi pale walipokuwa wakishughulika katika ishu ya maandamano siku ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kasi zaidi, ite Swahili TV.